Kwa hiyo niwaombe sana, nategemea nini? Nilifurahi sana, nilikuwa naona hao wanafunzi wetu, yaani ukisema kitu leo wanachangamka, naona kabisa mlichowafundisha watakwenda kudeliver, yaani wako vizuri. Yaani jamani, jipigieni makofi. Yaani wanashangwe muda wote kama wananchi wa Tabora. Unajua tasnia yetu bwana, Mungu atujalie hii ya ukarimu. Yaani umuhimu wake ni kwamba you need to smile all the time. Yaani hata kama una changamoto yoyote bado customer anataka kuone ukiwa umesmile. Na vile ilivyo smile bwana inaongeza uzuri. Hata kama mimi nimefanana na baba yangu. Siku moja niliwahi kupata tuzo za Queen of the Night. Wakati niko first degree tulikwenda Kampala, vyuo vikuu vya East Africa vyote, tulikuwa tumeenda nani Angalina, tulikuwa tumeenda ku discuss kitu cha climate change. Kwa hiyo tukafanya presentation mbalimbali usiku kwa kuna party. Kwa hiyo siku tulikuwa kuna wale wenzetu waliofanana na mama zao, we bwana, wakalipuka pendeza. Nikajicheki huyu baba naye ndio mimi kunifananisha sasa. Sina namna, ndio nilicho nacho. Naomba niwaambie watu kulipuka. Nikavaa zangu Big Mac na raba, nikaenda zangu nikachukua kitu nikakaa pembeni naangalia wale warembo sasa. Naangalia maybe itakuwa huyu, maybe huyu. Basi katikati kabisa akapita baba moja. Akasema, hey, nikamwambia hey, unaona kama fine, wewe unaangalia nimefika. Sasa nikakuwa Mtanzania, zaidi ya Kilimanjaro, alafu nikacheka sana. Akaenda zake. Sasa baadaye ndio maana wanatangaza kule tonight, unajua is Miss Rebecca from Tanzania. I was like, what? Wananiambia Rebecca, watu wale wa Tanzania sasa wanashangilia. Sasa nikicheki wale wengine wameumbika, wamekosaje hii? Yule baba akasema, you know what? Nilikuwa namtafuta kwenye. Kwa hiyo nilikuwa napita nasalimia mabinti mbalimbali. Nimewasalimia wengine ndio hao pale. Wanaendelea, wakageuka tena. Sasa yule nimemsalimia akasimama akacheka, yani azifu ananifahamu. Na mimi simfahamu, mimi ni Uganda kama mnavyoona. Yaani akasema ni alicheka sana alivyoongea, yaani kutoka moyoni mpaka nikaona yaani moyo wake ni mweupe amenifurahia. Ndio huyu anapata zawadi. Mmenielewa ndugu zangu? Mungu keshamaliza kuumba haya, kwa tuongee na sisi tujiongeze. Smile, lakini uaminifu kama alivyoongea pacha wangu Sheikh Mweli, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Tunahitaji kuwa waaminifu kweli kweli. My dear, uaminifu unalipa. Mimi nilikuwa nakuja kufanya kazi Dodoma, nilikuwa nakaa hoteli moja, nilikuwa nakaa miezi 3. Nilikuwa nikikaa kwenye ile, sasa yule dada aliyekuwa anasafishia na kutuandikia na kutuhudumia kwenye ile wing, siku hiyo sikumuona. Na huyu nikamwambia, yule yuko wapi? Wakaniambia tumemhamishia kwenye ya chini. Nikamwambia na mimi shusheni. Ayachua yule dada jamani, ni mkarimu, ni mwaminifu. Wewe utampa nguo zako akupelekea kufulia, kuna hela zimebaki atakuwekea, utazikuta mezani. Anakwambia, anakuandikia message, madam ulisahau wewe. Kuna nguo zako zimenyooshwa vizuri na hela iko pale. Sasa mimi nikawa nataka anihudumie yeye. Sasa kumbe na mimi mteja, kumbe na mimi hili vile vile. Mimi ni mtu wa tip sana, mtu wa kufanya vizuri. Kwa hiyo pale yeye akawa na connection yule mwingine. Kwa hiyo kuna hii connection tumpe mtu wetu. Yule akamshusha chini. Nikamwambia haina shida, kama anahudumia wenye chini na mimi fanyaje? Nishusheni. Kwa hiyo jamani, unaona uaminifu unafanyaje? Unalipa. Kwa yule dada, yani nilikuwa nampa tip, yani mpaka siku hiyo naondoka nakuja kuchukua mzigo wangu, anasikitika, anasema hey, kuna mtu atalia, kuna mtu atalia. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo ni wasihi sana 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 ndugu zangu, tujitahidi sana kuhakikisha tunakuwa tuna uaminifu.